Bismillahi rahmani rahim. Leo tuko aya ya 12 katika Surat Fatir. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama yastawi albahrani hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Anasema wama yastawi albaharani, na bahari mbili haziwi sawa. Hizi bahari mbili duniani haziwi sawa. Akusudia bahari mbili gani hizo? Bahari ya maji chumvi na bahari ya maji tamu. Kwa asema hizi bahari mbili haziwi sawa kwa sababu gani? Hadha adhbun furat, haya maji yake ni matamu, mazuri. Saighun sharabuhu, ni mazuri katika kunywa kwake. Wa hadha milhun ujaj, na haya ni ya chumvi. Milhun ujaj, ni chumvi ujaji ambayo kwamba ni machungu. Sawa eh? Wa min kullin taakuluna lahman tariya, na kutokana na bahari zote mbili hizo taakuluna, wa min kullin, katika kila bahari katika hizo, taakuluna lahman tariya, mnakula nyama tariya iliyo laini iliyo nzuri. Yani anakusudia nyama gani hiyo? Anakusudia samaki. Ai samakan tariya. Watastakhrijuna min almalih khaswa, kwa ile bahari mnatoa katika ile bahari iliyochungu ile ya maji chumvi ile, hilyatan talbasunaha, vipambo ambavyo talbasuna mnavivaa. Sawa eh? Ni vipambo gani hivyo? Anasema zinata lu'lu'i wal jauhar, lulu yani sawa, lulu inatoka katika sehemu zile za bahari, sawa, haswa katika makutano ya bahari ambayo kwamba ni bahari ya chumvi na bahari tamu. Watastakhrijuna hilyatan talbasuna, na mnatoa humo vipambo talbasuna, mnaovivaa. Watara alfulka fihi mawakhira, na utaona alfulka majahazi ndani ya hizo bahari, mawakhira ni yenye kukata maji. Litabtaghu min fadlihi, ili mtafute fadhila zake Mwenyezi Mungu, riziki zake humo. Walaallakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi nyingine Mungu anayofanya, yuliju laila fi nahari, anautia usiku katika mchana. Wayuliju nahara fi lail, na anautia mchana kwenye usiku. Wasakhara shamsa wal qamar, na akalidhalilisha jua, wal qamar, na mwezi. Kullan, vyote hivyo yajiri, au kila kimoja katika hivyo yajiri li ajalin musamma, kinakwenda kwa muda maalum. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Mwenyezi Mungu bwana wenu, huyo ndio Allah bwana wenu. Lahul mulku, ni wake ufalme. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Na vile ambavyo mnaviomba badala yake. Sawa. Ma yamlikuna min qitmir. Hawavimiliki hata ugozi wa kokwa ya tende. Vile ambavyo mnaviomba haviwezi hata kumiliki kitu kama hicho. Sawa eh? In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Wale maiti, wale mizimu mnawaomba wale. Mkiwaomba la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu. Wala usami'u mastajabu lakum, na hata wakisikiliza Hata wakisikia hawakujibuni. Wa yaumal qiyamati yakfuruna bishirkikum, lakini kubwa zaidi siku ya Kiyama yakfuruna bishirkikum, hawa watakukanusheni kabisa kwa vile mlivyowashirikisha wao. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Na hapana atakayekupa habari ya vilivyo kama yeye Mwenyezi Mungu mwenye kutoa habari. Hakuna atakayekupa habari zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yale mambo ambayo kwamba mmeyafanya. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakupa habari tangu mwanzo ulipobaleghe mpaka umeingia kaburini. Mzimu hauwezi kukupa habari, hauoni mambo unayoyafanya. Jamani, wewe mtu umemuona katika uhai wako ameugua mpaka kiasi kwamba hawezi kula, ukamkalisha kitako, ukamlisha, ukamnywesha uji. Angalia bwana, alipokufa hakuweza kuoga, ukamuogesha, hakuweza kuvaa, ukamvalisha, ukafanya kumpeleka, tena umeona pale umemwekea miti pale, ukamkandikia, hawezi kutoka. Baadaye inageuka mtu anamuomba. Ni ujinga kwa hakika. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhannasu antumul fuqarau ila Allah. Enyi watu nyinyi ni mafakiri, nyinyi wote ni mafakiri wa kumhitajia Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu ndio tajiri alhamid, mwenye kusifiwa mno. In yashaa yudhhibukum, sikiliza wewe habari hizi, akitaka Mwenyezi Mungu yudhihibu kwa anakuondoeni mara moja. Wayati bikhalqin jadid, na ana uwezo wa kuleta viumbe wapya kabisa, kama alivyofanya kwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu watu wake hawakumsikiliza, amefanya dawa miaka 950, Mwenyezi Mungu akaamua awaondoe, akaleta viumbe wapya kabisa, hata wale waliopanda kwenye jahazi lake lile baadaye wote wale wakafa, kikabaki kizazi chake tu ndio watu walioendelea. In yashaa yudhhibukum, akitaka, angetaka Mwenyezi Mungu angekuondosheni. Akitaka Mungu anakuondosheni mara moja. Wayati bikhalqin jadid, na analeta, angeleta viumbe wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mwenyezi Mungu si gumu. Mwenyezi Mungu leo leo akitaka anaweza akawaondosha watu, akaamua alete watu wa sampuli nyingine kabisa, wazuri kuliko nyinyi, wenye nguvu kuliko nyinyi, wenye maarifa kuliko nyinyi, wenye elimu kuliko nyinyi. Kwa hiyo hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyofanya. Kwa hivyo leo tutaishi hapo, tutaendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu rasuluhu a'lam.